Katika kuelekea maadhimisho ya kumbukizi ya siku ya kuwakumbuka mashujaa waliopigana vita ya Majimaji katika kijiji cha Nandete, wilaya ya Kilwa, mkoani Lindi, mbunge wa jimbo la Kilwa Kaskazini Francis Ndulane ameeleza kuwa wamekuwa wakiadhimisha siku hiyo kwa lengo la kutambua jitihada za dhati zilizofanywa na mashujaa hao katika kuipigania Kilwa na taifa kwa ujumla. Ameyasema hayo mara baada ya kutembelea kijijini hapo wakati wa maandalizi ya mwisho kuelekea siku ya kuanza rasmi maadhimisho hayo, ambapo ameeleza kuwa kutokana na utawala wa kikandamizaji kutoka kwenye taifa koloni la Ujerumani uliowatesa mno wazee wa Kimatumbi na kupelekea wazee hao kuanzisha vuguvugu la vita ya Majimaji.
Na niseme tu kwamba leo tarehe 15 tumebakiza siku mbili tuanze kumbukizi zetu za miaka 119 ya vita vya Majimaji vilivyoanza hapa Nandete katika eneo la mnara huu, kwa sababu katika eneo hili mpaka kule chini kote ndiko ambako eneo ambalo kulikuwa na mashamba ya pamba, na pamba ilikuwa inastawi sana enzi hizo za ukoloni wa Wajerumani, na mababu zetu akina Lindimio Mcheka na Ngurumbale Mandai waling'oa miche ya pamba na hatimaye mapambano yalianza. Na kule chini unakokuona ndiko sehemu ambayo ilikuwa inafanyikia mikutano kabla ya mapambano yale kuanza. Watu walikuwa wanakutana pale kwenye chini, kuna miembe mingi mingi tu, ile miembe iko tangu enzi hizo, ndiko walikuwa wanakutana. Na jemadari wetu wa vita katika ardhi ya Umatumbi alikujulikana kama Kikwako Mbonde au wengine wanamuita Sikwako Mbonde. Lakini pia kulikuwa na yule jemadari mwingine ambaye alihusika na unadhimu, mnadhimu wa majeshi ya Wamatumbi alijulikana kama Ngumbe Kumbe Mwiru. Lakini alikuwepo mtaalamu wa ufundi na saikolojia alikuwa anajulikana na Ntabirwa na Upunda. Kwa hiyo hao ndio wazee maarufu, lakini pia alikuwepo Kinjekitile Ngwale kama kiongozi wa kiimani, kwa Kiingereza tunasema spiritual leader, yani yule ndio mwenye imani yenyewe aliyebeba imani ya maji ambayo hili ndio iliwapa nguvu wapiganaji kuweza kupambana. Lakini pia alikuwepo Makelau Punda ambaye yeye alikuwa ndio mpiga ngoma kubwa inayotoa ishara ya watu kuweza kwenda kukutana na kufanya mikutano ya kujenga au ya kupanga mipango ya kwenda kwenye vita. Na kwa hakika vita ilipiganwa kwa ufanisi mkubwa kuanzia tarehe 15 mwezi Julai mwaka 1905, na ndani ya wiki mbili mpaka ilipofika Julai 31 mwaka 1905, jeshi la Wamatumbi likiongozwa na Kikwako Mbonde na hao niliowataja waliweza kuteka boma la Kibata kabla ya baadaye majeshi ya Ujerumani kwenda kuchukua majeshi ya kukodi kutoka kwa Wanubi na kabila zingine nje ya Umatumbi, ambako ndio waliweza kuja kukomboa lile boma la Wajerumani. Kimsingi tunafanya maadhimisho haya ili kuwakumbuka mababu zetu ambao walijitoa muhanga, walitujitolea maisha yao kwa ajili ya kupinga utawala wa kikandamizaji wa wakoloni wa Kijerumani. Kwa kweli utawala ulikuwa ni wa kikatili sana, lakini ulikuwa dhalimu sana. Uliwatesa sana mababu zetu, lakini uliwalazimisha kuwaingiza mababu zetu katika mzunguko wa uchumi wa kimataifa wa kibepari, ambao wananchi wetu walilimishwa kwa kulipwa ujira mdogo, lakini wakawa wanalazimishwa kulipwa kodi ya kichwa. Lakini wakati huo walikuwa wanafanyishwa mateso makali sana pale inapotokea kuhisiwa kwamba pengine hawako tayari kufanya kazi zile kutokana na mazingira yaliyokuwepo. Kwa hiyo wakaona hapana, huu ukandamizaji na hii hali ya kutawaliwa lazima tupambane nayo, na ndio maana wakaanzisha ile vuguvugu la vita vya Majimaji, vita ambavyo viliungwa mkono na kabila zaidi ya 15 hapa nchini kwa ujumla wake, ukianzia na hilo kabila la Wamatumbi ambao ndio kabila waanzilishi ambao ilianzisha hiyo vita tarehe 15 mwezi Julai. Kwa ujumla vilipata kuungwa mkono kwa sababu ni koloni lote la Wajerumani lilikuwa katika hali ya mateso na mahangaiko makubwa. Kwa hiyo wote waliungana na ile sura ya umoja na utaifa ilianza wakati ule kwa kupitia vita vikuu vya Majimaji ambavyo viliunganisha kabila zaidi ya 15 katika mikoa ya kusini ikiwemo Lindi, Mtwara, Morogoro, Iringa, Njombe, Ruvuma na kadhalika. Lakini pia miradi mingi imetekelezwa ya ujenzi wa mashule, ujenzi wa maji, Miradi ya maji, lakini miradi mingine mbalimbali pia inaendelea kujengwa katika jimbo letu. Hii yote na katika ile dhana ya kupambana na adui ujinga, umaskini na maradhi ambayo serikali yetu kuanzia ya awamu ya kwanza mpaka hii ya awamu ya sita wamekuwa wakitekeleza kwa ufanisi mkubwa, lakini kwa kuunga mkono juhudi ambazo zilifanywa na hawa wazee wetu. Kwa mimi najivunia kuwa mzaliwa wa kabila la Wamatumbi, kabila ambalo lilianzisha vita hii kwa sababu hizo ambazo nimekueleza za ule ujasiri wa Wamatumbi, lakini pia ile ari yao ya kutaka kufanikisha mambo mbalimbali ambayo na kuleta maendeleo. Kwa tukua sasa sisi vijana wao wa kizazi hiki na wa vizazi vijavyo tunataka tuendeleze hii historia, na kwa kweli tumeifanya iwe kubwa. Mwaka huu maadhimisho yatakuwa makubwa ili kudumisha ile fikra ya kupambania maendeleo, kutoka kupambania vita na ukandamizaji ambao ulishaondoka, sasa hivi tunapambania maendeleo. Na kwa kweli itabamba sana, itakuwa vizuri sana sherehe, kwa sababu tarehe 17 tutakuwa na kongamano la Majimaji kujadili tulitoka wapi na Majimaji yetu, lakini mababu zetu walikuwa na malengo gani, lakini sisi sasa hivi kizazi cha sasa tufanye nini na vizazi vijavyo tuvielekeze vifanye nini ili kudumisha ile mila, desturi, lakini na ule utalii. Baadaye tulete utalii wa kihistoria na kiutamaduni, kwa tutunze hizo nyenzo, lakini pia tupiganie uwepo wa makumbusho, lakini pia kutunza zile kumbukizi za utamaduni na zana mbalimbali ambazo zilitumika siku za nyuma. Lakini pia kwa kweli tutakuwa na mkesha siku ya tarehe 19. Tutakuwa na vikundi vya utamaduni vitatumbuiza, tutakuwa na wasanii watatumbuiza, lakini pia tutakuwa na tutakula vyakula vya asili, lakini pia tutafanya mabonanza ya kwaya, tutacheza mziki, tutaweza kufanya michezo mbalimbali kama vile rede, tutacheza michezo ya drafti, bao, ile michezo ya jadi jadi ile, lakini pia tutaweza kushindana kukuna nazi, kufanya mashindano ya kula chakula, lakini mashindano ya riadha ya wazee, lakini pia kuvuta kamba na michezo kama hiyo ambayo italeta burudani huku tukiwa tunawakumbuka hawa mashujaa wetu ambao, lakini pia tutatoa tuzo kwa mashujaa angalau 6 wakiongozwa na Kikwako Mbonde.
Ndugu Eukarius Ottoman Ng'oge ni mzawa wa tarafa ya Kipatimu, vile vile ni mmoja katika wakereketwa katika shughuli hizi za utalii pamoja na shughuli hizi za hasa za vita vya Majimaji kwa wapiganaji wetu. Kwa hiyo kama tunavyofahamu ni kwamba pamoja na shughuli nyingine za kitalii katika tarafa yetu ya Kipatimu, kitu kitakachovutia kwa sasa hivi ni pamoja na huu mnara wa mashujaa wa vita vya Majimaji Umatumbi, pamoja na pango la Nang'oma ambalo liko Nandembo kijijini. Kwa hiyo tunaomba wananchi na wadau wengine wote waje huku kututembelea ili waweze kuona hali ya halisi ya shughuli za historia ya vita vya Majimaji, mahali ambapo pameanzishwa vita hivi. Mnara tumeujenga toka mwaka 2008 na mpaka sasa hivi bado upo, na tuna imani kwamba hali inaweza ikawa mzuri zaidi kama watalii wanaweza wakatutembelea. Asante sana.
Ujio wa wageni siku ya maadhimisho kwetu una faida gani?
Ujio wa wageni kwanza kutambulisha kwamba shughuli za historia ya vita vya Majimaji. Ya pili ni kwamba wanakuja kutuunga mkono kuhusiana na historia mzima na kuona kweli vita hivi vilianza hapa Nandete au vinginevyo. Na ya tatu ni kwamba hawa watu watakaokuja kututembelea wanakuja kujifunza hawa wenzetu kwa nini walianzisha vita, kwa madhumuni yepi. Kwa hiyo pale wataweza kupata majibu sahihi, na kama tulivyokuwa tumeelezwa ni kwamba walikuwa wameteseka sana na ule utawala wa kikoloni wa Kijerumani. Kwa hiyo ili kuweza kujikomboa ilibidi lazima waungane na kuweza kupambana na yule Mjerumani na hivyo kuleta ukombozi katika nchi yetu.
Siku ya maadhimisho labda kama wazawa tutarajie fursa gani ambazo tunaenda?
Siku ya maadhimisho naona mambo mengi hapa, shamra shamra atakuwa mengi.
Kwanza, pamoja na kwamba ni ya furaha, lakini pia ni kwa ajili ya kuwakumbuka kwa huzuni wale wote waliokuwa wamefariki. Alafu ni kwa enzi wale mashujaa wote, hasa Jemedari Sikwako Mbonde pamoja na mganga mkuu Bibi Nantabila na Uponda, ambao ndio walikuwa wanafanya kazi kubwa ya kuhamasisha Wamatumbi waweze kupigana na Mjerumani.
Nini nasaha zako kwa jamii ya watu wa Kilwa?
Nasaha yangu ni kwamba naomba sana watu wa Kilwa wasikate tamaa, wawe wanatutembelea na waje kujifunza na kuona mnara huu na kuona hapa mahali ambapo watu ambao wananchi wa Matumbi mwaka ule 1905 waliamua kuanza mapambano dhidi ya serikali ya Kijerumani.